جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwa tumeletwa katika dunia hii kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dunia hii kaweka mitihani, kaweka masaib ambayo yatamfika mwanadamu ili ipatikane kujulikana kipimo cha ustahimilifu wake kwenye dini hii. Ikawa analazimika kila mwanadamu awe na tahadhari ya hali ya juu wakati anapofikiwa na mitihani ya kilimwengu, awe na hadhari ya kutofeli katika kukabili mitihani kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vivutio katika dunia hii ambavyo ndivyo vitu azizi kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu apenda mali, kila mwanadamu apenda watoto, kila mwanadamu apenda kuwa na fakhri ya majumba na magari na mashamba na mifugo, na vyote nilivyovitaja ni katika jumla ya vitu ambavyo hupeleka mbio wanadamu katika ardhi kama hii. Na vitu hivi hivi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu vikaitwa ni fitna, na fitna ilokusudiwa ni mitihani humsibu mwanadamu kupitia kwa vitu kama hivi. Lakini kwenye jumla haya tulozungumza, pana ambalo husononesha sana walimwengu, na walimwengu wakawa ni sababu ya kupotea na kuiacha barabara ya sawa, fitnatun nisa, fitna ya wanawake. Katika aya tukufu ya Qur'ani, lile pambo alilolitaja Allah tabaraka wa taala kuwa ni pambo alilompambia mwanadamu katika dunia hii, ikaanza kwa upendo la mwanadamu kupenda shahwa. Tena shahwa si shahwa kwenye mali wala kwenye mifugo wala kwenye kitu chingine. Kwanza akaanza shahwatun nisa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, wamepambiwa watu kupenda shahawa, tena shahawa ya kuwapenda wanawake. Kisha kaorodhesha na vingine ambavyo vafuatia pendo hili la mwanadamu kupenda shahwa, hususan kwa upande wa wanawake. Wanavyuoni wanasema kaanzishwa wanawake kwa sababu ndio wingi wa vivutio kwa wanaume kuliko vitu vingine. Na utaona ndugu yangu msikilizaji kuwa kila mwanamke katika kila nyanda amefanywa kwamba kuwa ndio kivutio kwenye kila jambo. Kwenye biashara imekuwa kivutio bora kwa biashara yoyote ni mwanamke.
Kwenye masikizano ya mambo kuna watu hawendi kufikia kufaulu ikiwa hawakushirikishwa wanawake. Ndipo ukaona ataka kushirikishwa mwanamke kwenye kila jambo ili jambo livutike, mpaka watu kutaka kukeuka sharia hasa ya kutaka kumshirikisha pasipostahiki kushirikishwa. Kwa nini? Kwa kuwa kila pahala mwanamke akiweko mbele huwa mvivutio kwa watu. Ndiyo maduka yakajazwa wasichana wa rika moja kwa uniform moja, kwenye maholsela, kwenye mabiashara ya kila aina. Kwa nini? Hata usiponunua utavutikana hapo pahala uingie tu, ama hata kama huna nia ya kununua itakubidi ununue ili uonekane tu na wale warembo ya kuwa huyu bwana ana pesa na ameingia hakutoka patupu. Ni fitna moja kubwa sana aliyoieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi chungu mzima tena zilizoswihi. Itoshe fitna yake urembo wake, na urembo wake ni mwili wake, pamoja na kila urembo ambao humvutia mwanamke katika maisha yake. Ar-Rasulul Mustafa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi asema, mwanamke anapokabili hukabili kwa sura za shetani, na anapotoa mgongo hutoa mgongo kwa sura za shetani. Maana ya hadithi hasani nini? Ni kwa kuwa asli mwanamke shetani? Hapana, asli mwanamke si shetani. Mwanamke mwanadamu katika wana wa Adam, alopewa majukumu tulopewa sisi majukumu yote ambao ni majukumu ya ibada, lakini mbona akielekea huelekea kwa sura za shetani? Ni wewe uloelekewa. Mwanamke anapoelekea mpaka jito lako litampiga kwenye sehemu za mbele ya mwili wake, na hayo si mambo ya toa, hayo mambo ya kishetani. Na anapokupa mgongo, fikra itakutuma kwa ushawishi wa nafsi yako, ukitiliwa pondo na shetani, umtazame na maeneo yake ya nyuma. Na hayo si mambo ya utiifu, hao ni mambo ya shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza moja kwa moja, akikabili hukabili kwa sura za shetani, na akitoa mgongo hutoa mgongo kwa sura za shetani, kwa kuwa hushawishika wengi wakabiliwapo na wanawake, na kushawishika wengi wanapopewa mgongo na wanawake. Kwa hivyo hii ni fitna kubwa sana inayotakiwa kila mwanadamu awe na hadhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iogopeni dunia. Kuiogopa dunia ni kujitenga na ambao ni vishawishi vya kukutoa wewe kwenye dira ya lengo la wewe kuletwa katika dunia. Si kwa kuwa tumeletwa katika dunia tukaambiwa iogopeni, basi ikawa sisi huzunguka kwa mbio kwa jina la kuwa twaiogopa dunia. Kuiogopa kunakotakiwa ni kuwa na tahadhari na vyenye kushawishi visikutoe katika ile dira ambayo ni ya sawa. Ikiwa kishawishi kikubwa kilichoangamiza wengi, kilichotoa wengi katika dira ni ushawishi wa wanawake. Iogopeni dunia na muogope wanawake, kwani fitna ya kwanza ilozuka kwa wana wa Israeli ilikuwa kwa wanawake, kwa maana wanawake waliwafitini, wakafitinika, wakafeli katika mambo yao. Na yoyote akifitiniwa na mwanamke na akakubali kufitinika, dhalla an sawai sabili, atapotea na barabara ya sawa. Na wengi wametoka katika safu, na wengi tumewakosa katika misimamo ya kidini, na wengi wamevunda majumba ya Kiislamu, na wengi wamewatupa wake zao, na wengi wakafeli kila aina ya kufeli, sababu tu ni kushiriki ushawishi huu usiotoka pahala pengine, unaotoka kupitia kwa wanawake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katahadharisha kwa kusema, iogopeni dunia na muogope wanawake.
Kisha katupa mbinu zote ambazo mbinu hizi kwetu huzingatiwa sharia, isitufikishe kwenye kufitinika huko. Akatuwekea sharia hata katika kutazama. Kumtazama mwanamke hakulingani na kumtizama mwanamume. Kumtizama mwanamume hakuna moja la kukuvutia wewe kwa mwanamume, tena kukuvutia kuitwako shahawa, kuvutika kijinsia mpaka uende untake ule mwanamume katu, isipokuwa alolaniwa na Allah tabaraka wa taala, ndipo atajisukuma kwenye kuvutika na mwanamume. Lakini mwanadamu mwenye ukamilifu wa wanadamu, mwenye hisia za kiume, ajua hisia zake hufaa kupelekwa wapi. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatuwekea sharia ya kutazama. Usimtazame mwanamke. Kwa nini? Ukimtazama utavutika, na kumtazama mwanzo utamtazama uso wake, ndicho kilele cha pambo la mwanamke, utavutika. Ukivutika kwa kutazama, utafuatisha maneno. Ukifuatisha maneno, ndiyo mlango umeufungua taratibu taratibu za kunchambalia chambalia, kwa sababu wenye kusema wasema kullu lhawadithi mabdaha minan nadhari, chochote chenye kutokea, matokeo yote yanayotokea uanzilishi wake huanza kwa mtu kutazama tu. Kwa nini? Kisha kasema wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, na moto mkubwa siku zote huanza kwa tetetete kidogo kidogo, kisha ukawa moto ambao hauwezi kukabilika. Na ukianza kutazama utavutika, kisha umtolee salamu, uvutike, kisha umpe waadi, uvutike mpaka kisha ufanye makubwa ambayo hayakutarajiwa wala hukutawaka wewe kuwa utaweza kufika kama pahala kama hapo. Wanawake ni fitna, na kwenye kujikinga na fitna kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema, inni la usafihu nisa, mimi siwapi mikono wanawake. Kwa nini? Kwa sababu nkivutio kumpa mwanamume mkono, huwezi kuvutika na lolote isipokuwa ikiwa kimehakikika kilma cha lana kwako, ndipo ukimpa mwanamume mkono utavutika kwa hilo. Lakini kama huna sifa hizo, huwezi kuvutika kwa kumpa mkono mwanamume, kwa sababu mwanamume mkono wake mkono wa kiume. Lakini angalia mwanamke, ukimpa mkono mwanamke lazima utavutika, na ukivutika hisia zitakupeleka mbali. Na mwanamke kwa kupenda fitna aweza yeye kakuanzisha kukupa mkono, na ajua ya kwamba huyu bwana kinyoshea mkono hawezi kukataa, basi hapo hapo na wewe utanyosha mkono. Ukimshika tayari zile hasasi zitapanda, kwa sababu mwanamke ni mwenye kukuvutia, hatimaye atakupeleka kwenye barabara ambayo hukuitarajia. Mwanamke ni wa kuwa na tahadhari, kila mtu kuwa na tahadhari na mwanamke asimfitini kumuondosha katika barabara ya sawa. Na hakika nakala za kutahadharishwa sisi na fitna zilizozuka, sababu ikiwa ni wanawake, dunia ya shuhudia na nyakati tulizo nazo za shuhudia na mageuko ya dunia ilivyo kupitia kwa teknolojia ya hali ya juu iliyofikia kiwango cha hali ya juu, imethibitisha wazi ya kwamba mchango mkubwa wa maafa, mchango mkubwa wa maangamivu, mchango mkubwa wa kufeli, si kwa maduati, si kwa mashehe, si kwa maimamu, si kwa wanaotarajiwa kwamba kuwa ndio viongozi, isipokuwa sababu ya kimsingi ilitokamana na wanawake. Ni lazima tujitahidi tuwatenge wanawake panapostahiki kutengwa, na ambapo hapastahiki kutengwa waatiwe majukumu yao, kwani tukiwatanganya tu kila pahala ni lazima wanawake, tutafitinika na hatimaye hatutakuwa na uongofu wala kufanikiwa na mambo yetu, na twenda mbio kwa ajili ya kufanisha mujtama, Kufanisha mujtama ni tumfanye mwanamke awe mama wa Kiislamu, ili familia zitakazotoka, familia zitakazokulia ziwe ni familia zilizoandama mfumo mwema wa mama mwema. Bila ya hivyo hatuwezi kufaulu. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na muogope wanawake, kwani fitna za kwanza za Bani Israil zilitokamana na wanawake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na kila fitna na atukurubishe kwa kila lenye utuifu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.